Nimeelekeza kwa upande wa ranchi, hata kwenye taarifa yenu mmesema kwamba yako maeneo wenzetu wameyachukua, hawafanyii chochote, hakuna ng'ombe humo, matokeo yake wanakodisha, matokeo yake wanaleta watu wanalima humo, wao wanapata hela, nyumbani kwao ni Dar es Salaam na Zanzibar na mahali pengine. Nimesema hivi na siku zinaisha. Leo tarehe 10, nilisema mpaka tarehe 15 nilishamwambia meneja wa NARCO na katibu mkuu, nilikuambia tarehe 15 hao watu waliokodishiwa vitalu na NARCO hawalimi, hawafugi, wanyang'anywe hayo maeneo haraka iwezekanavyo. Hao watu waliokodishiwa maeneo na NARCO na wao wamekodisha watu wengine, wanyang'anywe hayo maeneo, yagawiwe kwa wafugaji ambao wanataka kuweka mifugo humo. Tarehe 15 ni kesho kutwa tu, tutaanza kuwasaka hao watu. Lakini wako watu pia wamejiingiza kwenye maeneo yetu hayo, wanang'ang'ania huko, na wenyewe tumewaambia waondoke kwenye hayo maeneo, sio ya kwao, hayo ni maeneo ya serikali. Serikali ilitenga maeneo hayo maalum kwa ajili ya ufugaji, kwa ajili ya malisho, kwa ajili ya serikali. Sasa hao watu waondoke, isipokuwa wale ambao tutakuwa tumekubali kuwapa kwa hiari yetu kwamba sasa nyinyi chukueni eneo hili, lakini hatujawapa, na wenyewe waondoke. Tunataka kuweka mifugo huko. Watu wengi wamekimbilia wakachukua maeneo na wakaweka mikataba ya miaka 33 mpaka ngapi. Sisi hatutajali hiyo mikataba. Eneo halitumiki, limekaa tu na linakodishwa tu, mtu mwenyewe hayupo, sijui ni miaka mingapi. Wakati tulikubaliana pia liendelezwe, haliendelezwi. Hiyo tutawanyang'anya. Nataka kupanua maeneo yale ambayo wafugaji makini wanataka kuweka mifugo, tutawaalika waweke humo.